Lomba kuditesie hata kwa ilagho zhako zhike imbiri kodu, zhipate kudineka digi eri dizidi kukuzighana oho na kukutumikia. Kwa Jesu Kristo Bwana wodu. Amen. Basi nalomba dikaiye. Bwana Jesu kaso. Zha imbiri ni karibisha wanake, namanya weko wanake wacha kufuma skulu na wadeka boarding na itakuwa ndeko na hivi shida dinyi, si ndio? Basi Mulungu mrasimie, karibuni sana. Na mlomba mwenyekiti asubuhi Eric organize activities ndima divike wana busy viseke kaiya duhu sana ijibaneko kazi mzinyi, basi ngelo rimu viche kansenyi che vibonye vada vibonye bonye visafi. Sasa Eric namneka hiyo jukumu, ukasikira vapanga ilagho zhingi, basi muviruhusu viche pia ikansenyi bonya busafi hata kubonya mazarabo sa vijana eri kipindi shabo ishi kifui ko mzinyi, basi vikae faida mzinyi ikansenyi na pia dilindie kukaya du kwabo eri ibisekeshagia mazari nguzamie kubika busy na nisiwe ni jukumu ledu dibonyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabi nibore ishi kwa sababu nadabora ini nasazegana ikasa datumia kukaba mnada. We have to revisit that. Lazima diziganisho ndedi madende namna hiyo itumie more than 45 minutes kubonya mnada na ilagho dadatumia 20 minutes to 30 minutes. It does not bring sense. So lazima kakarada mnada wako kufikirie kwawada muda mwana wadakansi na dizigane lengo kwa kikabarada mnada. Never lodeda na ndabora simanyire kasikira kuji ukubujumbe kubonya na kubada, lakini ni kuboria, okay? But kakaduka mario gako gira ni masano 10 ga mane kwa dikansenyu, fikiria kwanza na kuzigana kansa na soko, differentiate the two. Amen. Yeah, Mungu tutese sana kwa sababu it's becoming too much na ndedi mali tolerate. Parish Council, it will be one of our agendas on Friday. Na Mulungu atitesia, si ndio? Lazima diende tofautishe soko na ikanisa. We can do better than that. Disigane ishomo jedu zha imbiri na zha kabi na zha kadabi. Ishomo zha imbiri dashomewa kwa I think it is Isaiah 43, is it? Isaya mnyango wa 43, alafu pamoja na ishomo zha kabi dazhipata kwa Ephesians chapter 3. Yes. Ago mashomo ago ndiburia kuishoma, lakini shoma ncha sana. So ndiburia ncha, but nishatumia ago mashomo gose, lakini nikizingatia sana iji shomo za gospel, that is John chapter 5 verse 1 to 15. Injili seji uyandikie mweli Johane mnyango wa 5 kuanzia mstari uguja wa 2 mpaka mstari uguja wa 15 ama wa 15. Neko ndedi shirikiane ilagho jihoragha kwaki kuko seji kuko. Mkote mbenyu, kwaki kuko seji kuko?
Kwaki kuko seji kuko.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwaki kuko seji kuko? Nikisha kubonya kukaiye seji kuko. Bila kukotea mbenyu atakuwa lazima jikoti vele ni kwa baba, si ndio?
Vele ni kwa bada na kwanza kubonya analysis. Vele ni kwa bada kwanza kujisasaba dua. Kidawida dako na kujisasaba dua, si ndio? Kwanza kujisasaba dua, kufuma chongo, kwaseya kujisasaba dua. Kwa Kizungu dabora kwamba analysis. You make an analysis of yourself. Vele kukwake bada. Alafu from there kwazigana the community yeko ya bada. Kwazigana ikanisa jeko bada. Kwamanya seji kuko kukakaya na bandu basanu biko seji kuko, basi definitely hata ikanisa jeka seji kuko. Seji muko inyo. Amen. Madanza rwa kakaya na msabi kobya ki msabi. Kakaya na kitoi kobya ki kitoi. Kama kunde kukaya mwanasiasa, kusindanye sindanye na wanasiasa. Kudawe mwanasiasa, kudamanya siasa na kuja chukua kwa ngia siasa. Kakunda kukaya na mwalimu, kaya mwalimu, basi kusindanye sindanye na walimu. Darona kwa sababu behave like one. Sisi behave walimu. Mweche walimu sisi behave. Ndakucha walimu sisi behave. Mwalimu kakana moni dakika hivi ndio kuna mwalimu. Sababu viko na character rabo za walimu ringirie na kazi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. So koko wabana nikicha bali bonya nikaiye sejiniko kwa sababu akaje mabonya dagabonya na masa dagabonya raba dibonyana pisha ya sejiniko na sejinikai ya kesho. Sasa sikunde ni do muda mlasha, lakini nakunde nisigane jishomo chapter 5. Daha dapata characters biko babi, waimbiri ni Jesu na wakabi ni mndu uko, dagora mndu uko damanga mkelemeri ama damanga bana. Biblia aha yambanga korikoge na mndu ulwale kwa miaka mingi udado idadu nao iji Jesu ubwana uriko walwala miaka mingi na ni mkongo, lakini Biblia wana kwamba agamala hongeletokea Jerusalemu na kavwi aho ikonge na mbenge ibangoga Bethzatha. Na Jesu kida kabona andenya aho ukabona bantu koblale bakongo bengi. Bethzatha yamaanisha nyumba ya mvono kwa lugha ya Kiebrania, nyumba ya mvono. Bethzatha. Beth ni nyumba. Bethlehem, Bethlehem, nyumba ya mkate. Bethlehem yamaanisha Bethlehem, nyumba ya mkate. Mkate kwa Kiebrania ni lahemu. Sasa hii ni Bethesda, nyumba ya mvono. Yaani Bakongo beka bilale aho iyo ndiba na abo Bakongo babesera ngelo malaika wasea, basi ukanyavura machi ushaongea kwa imbiri wabonya bana waoresha. Hasa vile kama Makongo mengi wakukuna vikelemeri kupoza na makongo mengi beka bilale aje vaeveseria wabonya timing opportunity ikatokea tu ibonya bana malaika ose kwa sababu ndio mmanya la usia ali basi ushaongea kwa imbiri ukafuma bonya bana waoresha wagala mzinyi uko uhori. Basi Biblia inasema kwamba korekoge na mndu ao na umndu odeka walwala miaka 38, 38 good years. Na uji Jesu wambona na Jesu ukammanya. Biblia kwamba ukammanya angu wakaye aho kwa ngelo ndacha. Kazangana Biblia kwa isome verse 4 baadaye kwa nikucheka kwa Biblia kwa sina verse 4 kama kwanza hasa ra Kizungu kama sina verse 4 saka na shida kucheka nikote baadaye na kuoria kwa kisena, lakini hii hapo wadie verse 4 lakini ya Kizungu hapo ndio wadie. So mtu mkora Biblia hapo hizi ndiko hapo hii a Kuchenkuorie kwake ise nafasi kwa labda yako yakwadie na kwadie. Sasa umkongo Jesu ndambona ukamkotia, "Wele, kwakunde kuboiswa? Kwakunde kuboiswa?" Hiyo ndio swali, si ndio? Sasa sikiliza sasa juu ujamaa wabajibu. Uja mkongo ukatumbulia, "Bwana, sipatere mundu onigira." Ndiko mundu azo kulalamika. Ndiveni na wabala umma lazima na kuzuhunuka. Ngelo mashi ganyavurwa, ela ishi nakaiya nikicha. Mundu mzima waniida na kungia mbiri. Yaani malaika akishuka, uja wangia mbiri waoresha. Sasa wakati malaika kila ngelo ubonya bali utibo wa mashi eri ungie, bandu bingie bioreshe, omono kanya mitu wabajikuwa kwamba wabajikuwa nyani, ndo manya malaika li. Ngere be sina mwaka umwe okanya mitu emeseria. Sasa jamaa ngo wazo kuleta complaints. Sasa kotela tu simple. Kwakunde kuoresha? Siko kotela. Wele, kwakunde kuboiswa? Na Jesu ndamsikiria complaints rake, kamzera, "Buka, uduke mkeka wako, ugende." Shwabori uja mundu ukaboa, ukaduka mkeka wake, ukaghenda. Ilagho ijo jerebonyekege ituku ja Sabato. Niko Bayahudi bamwe bikamzera uja mundu waboiswa, "Idime ni ituku ja Sabato, yadaringidwa oho kuduka mkeka wako." Sasa wajamaa bakaya na mkongo miaka 38, waboiswa, ndebe bona kuboiswa kwa mundu wakaiya mkongo andonyi miaka 38, babazigana sheria yavunjwa. Lalo sheria yachikanywa nichini babazigana zaidi. Kwabo muntu kuboiswa si shida yingi, lakini sheria yachikanywa niyo shida zaidi. Ba concentrate nation, nani akuzera kuduka mkeka tu. Just simple, kuduka mkeka. Yaani kuduka mkeka uri kaunga, kuduka kwenye kaunga mba kweli kweli huko. Wa mfano kwenye ba ukumi lomba ni Mafarisayo. Pharisees. Nao Biblia waraho. Undaduka mkeka wake, ilagho ijo jerebonyekege ituku ja Sabato. Niko Bayahudi bikamzera uja mundu waboiswa, "Idime ni ituku ja Sabato, yadaringidwa oho kuduka mkeka wako." Nao ukatumbulia, "Uja mundu waniboisa nuwo wabonya bala, wanizera, 'Duka mkeka wako kubonya bala, ugende.'" Bikamkotia, "Uwoho wakuzera waba ni wa munezi? Wachikundu wa munezi, waba ni wa munezi. Yaani kwaoresha, bala bandu bishangilie, kwaba ni wa munezi. Uwoho wakuzera, 'Duka mkeka wako, ugende,' nani?" Ela uja mundu uboisiro nderemanyirege angu Jesu orefumege aja. Na bandu berekoge idzungwilazi.